Karibu Tuzo Online.
Ndio, Mwalimu Masau Kuliga Bwire, mara nyingi wewe umekuwa ni mzalendo kwa maana timu zetu za Tanzania yoyote ambayo akiwa anaenda kuwakilisha nje unakuwa una post na kuisupport. Tofauti na kipindi hichi hatujaona kupost kusupport, maanake Yanga alicheza jana kule nje, lakini leo tunaona Simba anacheza. Lakini hujafanya uzalendo. Uzalendo umeisha mwalimu?
Ya, nilizungumza, sema tu ni watu wamekuwa wafuatilii. Nilizungumza kwamba kwa Watanzania wanaojua utaifa wao, timu hizi zinapokuwa zimepata fursa ya kutuwakilisha katika mashindano ya kimataifa, zinakwenda kama timu ndio, lakini zimebeba bendera ya Tanzania. Walioko kule wanasema hawa wametoka Tanzania. Kwa hiyo hizi timu zinapokuwa zimefanya vizuri zinajitangaza, lakini pia zinalitangaza taifa la Tanzania. Nikawaeleza Watanzania tuzisapoti, tuziunge mkono. Hii habari ya kupigana vita hii na kufurahia mwenzako akifanya vibaya, hii kwa sasa hivi tuiache. Tukiungana tukawa kitu kimoja, tukashirikiana, tukashabikiana, japo Watanzania wanaona kwamba ni jambo gumu sana ambalo haliwezekani katika soka letu kutokana na mazoea, lakini ni kitu ambacho kinaweza kikatusaidia sana kufikia mafanikio mapana katika soka la nchi yetu. Simba hii leo anacheza, Watanzania wakamsapoti, wakamuunga mkono, wakamuombea na hatimaye akafanya vizuri. Anajitangaza yeye, lakini bado pia analitangaza taifa. Yanga amecheza jana na Medeama, wametoka sare ya goli 1-1. Hayakuwa mapenzi yangu kupata yale matokeo, lakini si haba alama moja aliyoipata. Tuendelee kuungana nao mechi hizi mbili zilizosalia ambazo anakuja kucheza hapa, akipata alama 6, akiongeza hizi zinakuwa 8. Wakati huo tunawaombea wale wenye 5, wenye 4 waharibiane huko, ili walau hii timu isonge iende hatua ya robo fainali. Kadhalika Simba vivyo hivyo, leo ifanye vyema na hatimaye katika michezo mingine hiyo inayokuja iendelee kufanya vizuri ili na yenyewe ipate nafasi ya kusonga mbele hatua ya robo fainali. Unajua taifa tukiingiza timu mbili kwenye hatua ya robo fainali, tunaanza kutangazika si tu Afrika, dunia itatujua, na hapo tutaanza kuona namna wachezaji wetu watakavyokuwa na thamani. Mataifa mengine yataanza kuwatazama, mataifa mengine yataanza kulitamka taifa letu katika ubora wa soka kutokana tu na mafanikio na ubora wa hizi timu ambazo zimepata hiyo nafasi ya kutuwakilisha na kushiriki katika mashindano makubwa haya ya soka Afrika.
Ndio, mwalimu, tunaona timu zetu kwa mara ya kwanza zimeingia katika hatua ya makundi kwa pamoja, tofauti na misimu yote mingine. Yanga baada ya miaka 25 ndio ameweza kufanya hivyo, lakini Simba mara kadhaa ameweza kufanya hivyo. Lakini tunaona sasa hivi mwendo wetu umekuwa kusuasua, tofauti labda na misimu mingine ambapo inaingia labda timu moja. Shida unadhani kwa timu zetu sasa hivi kuto kupata matokeo ya ushindi mpaka sasa hivi, kwa namna ambavyo umetazama mechi hizi?
Unajua hii ni ligi ya mabingwa Afrika. Kwa hiyo wale wanaoingia pale ni mabingwa kweli kweli. Kwa hiyo ni mechi ngumu, lakini pamoja na hayo ndo sababu nikasema haya matokeo ambayo yamejitokeza hapa katikati, bado tuna matumaini ya kusonga mbele. Hakuna timu ambayo mpaka sasa tunasema hii haina nafasi ya kusonga mbele. Bado hiyo nafasi ipo ya Simba kusonga mbele, ya Yanga pia kusonga mbele hatua ya robo fainali. Kikubwa ambacho mimi nawaomba ni klabu zenyewe kwanza kujua ni wapi ambapo paliteleza kutokupata ushindi tuliouhitaji ili kujihakikisha mapema kusonga hatua ya robo fainali. Lakini pia kujizatiti na kuwatazama wapinzani wao wanaokwenda kukutana nao kwamba wana mbinu zipi, na hatimaye kupitia namna walivyofunzwa na walimu wao na mbinu watakazokuwa wakizitumia wakati mpira ukiendelea ndani ya zile dakika 90 wahakikishe kwamba wanapata ushindi. Kikubwa kwa sasa hivi ni ushindi, na ndicho hicho mimi binafsi ninaziombea hizi timu mbili. Simba leo apate ushindi. Yanga alifanikiwa kupata alama moja ugenini Simba ya, japo hayakuwa matokeo ambayo yanatufurahisha zaidi, lakini katika hizi mechi mbili zilizosalia tuwaombee sana ili waweze kupata ushindi na hatimaye Kama walivyoingia wawili kwenye hatua ya makundi, waende hivyo hivyo wawili katika hatua ya robo fainali na hatimaye walete heshima na sifa katika soka la Tanzania ndani ya Afrika, lakini pia nje ya mipaka ya bara letu.
Piga bao 5. Kwanza umejisikiaje na nini siri ya ushindi huu?
Ya hii tulitaka kuonesha uwezo tulionao kwenye kucheza mpira, kwamba sisi watutambue na watuheshimu. Ni mabingwa watetezi, ni mabingwa wa CECAFA, lakini ni timu ambayo imeshiriki mashindano ya ligi ya klabu bingwa Afrika, na ilishiriki japo hatua za awali, lakini ilionyesha uwezo mkubwa na watu wakasema ni isivyo bahati tu kuondolewa katika mashindano yale mapema. Na ndio sababu kwenye tuzo tumeingiza kategori 4 tuzo Afrika, kitu ambacho hakijawahi kutokea tangu haya mashindano yaanze kwa wale waliowahi kutuwakilisha kutoka huu ukanda wa CECAFA. Kwa hiyo matokeo ya hii leo ni kuonesha uwezo tulio nao katika kucheza mpira, na ndio sababu tulitaka tutumie kipindi cha kwanza kuonesha uwezo huo, na baadaye tukawaonea huruma, sababu ukiwafunga goli 10 na ile ni timu ina heshima zake. Fountain Gate imewahi kuwa mabingwa sijui wa kombe gani huko nje, alafu hii leo mpige goli 10. Kwa hiyo tukawaambia vijana sasa hivi tulieni.
Kwa hiyo mlifanya ubinadamu.
Ubinadamu, binadamu. Najua unapomwadhibu sana binadamu mwenzio, wakati mwingine pia unajichumia dhambi. Mchape kidogo, ndio sababu tunasema tunachapa kizalendo. Kwa hiyo hii leo wamekutana na ile double K, kichapo cha kizalendo. Baada ya kupata kile tulichokuwa tunakihitaji, tukalilakisi. Tunakwenda sasa kucheza fainali. Tunamsubiri huyo atakayefanikiwa kuja kuungana na sisi, aidha Simba au Yanga. Kupitia hao sasa uwezo wetu katika kucheza soka la wanawake itadhihirika wazi kwamba kwa Tanzania hii kwa sasa soka la wanawake ni JKT Queens.
Hapo hapo tunaenda kushuhudia mchezo wa nusu fainali wa pili. Nyinyi nusu fainali ya kwanza mmetangulia mguu mmoja kwenye fainali. Nyinyi mnaombea nani afate hapo?
Sisi yeyote, yani tuko tayari kwa yeyote atakayefanikiwa kupata ushindi na kuingia hatua ya fainali ambayo tayari sisi tumekwisha ingia. Awe Simba tunamsubiri kwa hamu tuje tuoneshe uwezo wetu kwao. Awe Yanga tunamuhitaji sana aje akutane na hiki ambacho wenzao hii leo wamekutana nacho, ili wasimuliane na waeleze umma dhahiri shahiri kwamba hawa jamaa kweli wanajua kucheza mpira. Kwa hiyo sisi tunamsubiri yeyote atakayefanikiwa kufuzu na kuja kutufuata katika hatua ya fainali ambayo tayari sisi tumekwisha ingia.